Minza, una uhakika na hilo unalolizungumza? Na ulilisikia kwa masikio yako akizungumza?
Mwenyekiti, wewe unanijua kabisa mimi sina mambo mengi. Nikiyachukua maneno na yaleta mazima mazima kama yalivyo. Nimsingizie ili iweje? Nimemsikia kwa masikio yangu akimtuhumu kwa kauli hiyo.
Mimi shujaa, shujaa, mimi shujaa, shujaa, mimi shujaa, shujaa, mimi shujaa, shujaa.
Bwana Masunga, naomba uniamini. Mimi sijui chochote. Nachokijua tu ni kwamba daktari alitukabidhi watoto na tukaondoka nao.
Kwa maana hiyo nilichokiona siku ile ilikuwa ni mpango upi sasa? Kama wewe unasema hujui chochote.
Nilikuwa nimepewa taarifa ya sehemu anakopatikana yule nesi aliyeshirikiana na Dr. Kuria.
Ulifanya juhudi gani kabla ya kuja na watoto wangu?
Kwa kuwa niliambiwa anapatikana kijiji hiki hiki, sikuona sababu ya kumtafuta nikiwa peke yangu. Nikaona nije ili tumtafute kwa pamoja.
Mzee, unajua mpaka tunafika hapa ulikuwa bado na heshima na thamani kama baba yangu. Lakini kadri unavyozidi kuyakoroga mambo, ni wazi kabisa heshima yako inazidi kuyeyuka kama mwiko wa mwanga wakati wa jua kali. Na kwa kauli hiyo unanifanya niungane na baba yangu kwamba wewe mkono wako unahusika katika kifo cha mama yetu.
Michael, kwa nini unaamini hivyo wakati ukweli wote nimeshausema? Michael, nimekuleeni kama wanangu. Hata kabla ya kuja huku nilikufungulia biashara kwa ajili ya future yenu ya baadaye. Na hata ile nyumba nimeiandika kwa majina yenu, wewe Lydia na Michael, na kila kilichomo ndani ni mali yenu. Michael, hivi ninavyoongea mama yenu hayuko ndani ya ile nyumba, amerudi kwenye nyumba mpya. Wanangu, kwa nini mnanihukumu?
Sikuamini kwa sababu unatudanganya. Ulisema unataka tujue kuhusiana na Nesi Helen, lakini tulivyokuja huku kabla baba yangu hajakuuliza, ulikuwa tayari kuondoka. Unafikiri na kuamini vipi hapo?
Hata mimi limenijia akilini hilo sasa hivi. Kama kweli ulikuwa na nia njema, mbona ulikuwa unaondoka?
Jamani, cha msingi kwa sasa kabla tujatawirisha muda, hebu tumpate kwanza huyo Nesi Helen, maana mimi napajua anapoishi. Haya mengine tutaongea baadaye.
Pili, mke wangu.
Abe mume wangu.
Naomba maji ya kunywa.
Sawa. Karibu maji mume wangu. Mume wangu, mbona uliondoka ukiwa sawa na umerudi unaonekana kama haupo sawa? Vipi, kuna mtu amekuvuruga huko tokako?
Wewe acha tu. Kila napopanga jambo langu lazima kiingiliemo kitu. Nilikuwa nimepanga jambo langu la kutumizia pesa ili tumalize kale kapo maketu. Sasa kimeingia kidamizi.
Mume wangu, hebu tuliza munkali. Kumbuka wewe ndiye mwenyekiti. Ukishapoteza dira, hakuna chochote kitakachoongoka hapa kijijini. Na ndio maana mimi niko hapa kwa ajili ya kusaidia kimawazo. Haya, hebu nieleze, ni kitu gani hicho kilichotia kidamisi?
Lile shamba ambalo tulitakiwa kuliuza, ametokea mtu kazuia. Nikaona niepushe shari, ila nitajua cha kufanya baadaye. Mtu mwenyewe wa mjini, sio mkazi wa hiki kijiji.
Mkazi wa mjini?
Mkazi wa mjini anawezaje kukuzuia kuuza ardhi ya kijiji chako ambacho ulikabidhiwa wewe wazi wazi? Inawezekanaje?
Mke wangu, ngoja nikuweke wazi tu. Mwanzoni niliona pengine wahusika waliamua kutafuta wanunuzi ili wapambane na wakwangu. Na mimi nikajipanga ngoja nitulie ili nisubirie ofa yao. Kumbe haikuwa hivyo. Kumbe mtu mwenyewe alikuwa ni wa mjini na ndio kakilea wale watoto wa Masunga, na ameamua kumrudishia watoto wake.
Kwa habari za hapa kijijini inasemekana kwamba Masunga alifiwa mke na watoto wale mapacha. Ni watoto gani unaowazungumzia wewe?
Ndo hao hao. Mama yao alifariki ndio, lakini watoto bado wako hai. Unaona? Na mtu huyo kama ndiye aliyehusika siku za nyuma atakuwa na hati halali. Maana baada ya kuwa nimeachana nao nilikutana na Minza. Baada ya kuzungumza na Minza ikanilazimu kurudi ofisini kukagua nyaraka. Baada ya kukagua nyaraka niliikuta kama ndiye atakuwa alimilikishwa halali.
Hapo kweli kuna tatizo.
Umeona? Sio kama ni tatizo tu, ni tatizo kubwa. Sasa mke wangu, nitafanyaje? Maana nilikuwa nimeshachukua hela zao.
Wala usihofu mume wangu. Miaka 28 ni mingi sana. Isitoshe, hakuna chochote kilichoendelezwa tangu hapo. Bado una nafasi ya kuitisha kikao cha wanakijiji na kutengua matumizi baada ya mmiliki kushindwa kufanya matumizi kwa muda wote huo. Kwa nini unashindwa kujiongeza mume wangu?
Nakupenda sana mke wangu, ndio maana nikakuoa. Una ushauri mzuri. Nashukuru sana.
Asante mume wangu.
Nichukulie vitu kwenye gari nitie ndani.
Samahani bosi.
Bila samahani.
Kuna mtu amekuja yupo ndani amedai kwamba mnafahamiana. Nimejaribu kumzuia hapa getini amekataa, amelazimisha kuingia ndani. Yupo ndani.
Samike.
Naam bosi.
Una akili timamu?
Ndio bosi.
Unaaminije kama yule mtu tunafahamiana? Kama nitapeli?
Lakini kwa mujibu wa mazungumzo yake ameongea kwamba yeye ni bosi wako yeye mwenyewe.
Bosi wangu mimi?
Ndio.
Samike, kuwa makini na kazi yako. Wewe kazi yako nini?
Getini hapa hivi. Getini.
Siku nyingine tukufukuza kazi, mpumbavu.
Ah, Bwana Mashiri. Naona unataka kutoka.
Oho, mwenyekiti, sikutegemea kwa ujio wako baada ya yote yaliyotokea.
Tunaweza kuongea kidogo?
Hata kama ningekuwa na wahi ndege uwanjani, ningeamua kuahirisha. Ingawaje ukabaki usemi tu kwenye kijiji.
Sawa kabisa. Unajua ni jinsi gani tulivyofeli katika mipango yetu ambayo ingetuweka sisi sote sawa.
Ninajua sana kiongozi wangu, na ndio maana nilikuwa naondoka hapa kwenda kuanzisha kutafuta maisha mapya.
Oh. Sasa usiwe na hofu. Nimeshapata eneo jingine tekenyefu ambayo tutatuweka sawa sisi sote.
Ehe, lete maneno. Hayo ndiyo mambo niliyokuwa ninayategemea kuyasikia kwako.
Bado tunayo nafasi nzuri ya kulitwaa lile eneo Kabla wahusika hawajachukua hatua, na imepita muda mrefu sasa bila kuendelezwa, na ni wajibu wetu kuwachukua wanakijiji, kuwaunganisha kuwa sawa, ili tuweze kubadilisha matumizi ya lile eneo. Sijui unanipata hapo. Sasa nategemea wewe ndio uwe mchango mkubwa sana kwenye hili sehemu, na inataka tuitishe kikao haraka sana.
Swala dogo sana kiongozi wangu. Hebu twende tukaanze mchakato mara moja.
Safi.
Oh, John.
Yes, John.
Ni aje bro?
Ah, niko poa mzee.
Karibu sana.
Nashukuru bro.
Ah, unajua Samika amenichanganya sana. Nikajua ni bosi kubwa ameingia.
Unaogopa sana bosi kubwa.
Wewe, jamani bana. Ayukazia jicho hivi.
Ni mimi. Ah, no bro, ni mimi.
Oh.
Ingawa nimekuja kutokana na maelekezo ya bosi kubwa. Unajua inabidi tuongee ili angalau na mimi nishushe mzigo wa mawazo yangu.
Ah, na itakuwa ni vizuri zaidi kwa sababu hata mimi moyo ulikuwa unaniuma sana. Lakini kwa vile umejiongeza kuja ni vizuri zaidi. Ngoja nilete kinywaji kwanza.
Hiyo nzuri hiyo.
Wow, kaka Devi, karibu. Kaka Devi, unaonekana uko sawa. Una tatizo gani? Mbona upo katika hali hiyo?
Dina, siku hizi una utaratibu mpya wa kusalimia kaka zako, sio?
Kaka, salamu zipo tu. Unapoona hili haliko sawa lazima nianze nalo. Kaka, kuna nini? Alafu tumeshazoea sasa hivi ukija unatupigia simu, leo haujatupigia simu.
Dina, hebu mambo mengine achana nayo kwanza. Mama yupo?
Mama yupo. Vipi nikakuitie?
Wewe
Mama! Mama! Subiri mama anakuja.
aliyekwambia mwite nani?
Kaka jamani.
Kaka jamani. Shika mama.
Marahaba. David, kama nisingekuwepo nikasikia maneno ya dada yako, nisingeamini. Kwa kukuona tu hauko sawa. Una nini mwanangu?
Mama, hebu nakuomba uniache tafadhali. Nitakuelezea baadaye.
Kumbe kweli tunavyohisi kuwa hauko sawa.
Nimetoka huko ili kuepusha usumbufu, ili watu wasinisumbue, kwa sababu siko sawa. Dina, naomba uniambie kama kuna chumba ambacho kiko wazi ili niweze kupumzika.
Makubwa. Wewe leo ni wakuuliza chumba. Chumba si ni kile kile, nyoosha huko mpaka mwisho. We mtoto, uko sawa kweli?
Mama mwache. Mwanao mwenyewe anaonekana yuko sawa.
Una maana we hajakwambia kitu chochote?
Wala. Mwanao mimi aniambiagi vitu vyake. Wewe si ndo msiri wake? Mama tulia, akikaa sawa atakwambia tu kila kitu.
Unaenda wapi?
Mimi natoka. Sasa sio nitoke na wewe utoke. Maana utulii wewe hapa nyumbani.
Mume wangu wewe unagubu. Sana toka nenda wapi? Mimi niko tu hapa.
Sio gubu na kufahamu. Nitoke miguu ikuwashe. Huna kazi, ingia ndani ulale. Umeshindwa kabisa hapa, chukua ndoo kamwagilizie zile nyanya kule mbugani. Mimi naenda kwenye shughuli zangu.
Hela mka. Sasa 1000 itatosha nini?
Leta hiyo.
Haitoshi, nanunulia fili nanunua vitu vingine.
Ukae nyumbani utulie. Sasa utoke, nikifika tu kama upo utajua.
Haya. Haya, kazi njema mume wangu.
Na ukae utulie. Inza.
Karibuni.
Asante. Minza, tulijua tutakukosa nyumbani.
Kwa sababu yani mmeniona mimi ndo mtembezi sana.
Hapana mama, nilikuwa ninajua muda huu uko kwenye mchakato wa kutafuta huduma za nyumbani.
Karibuni.
Minza, hivi kweli ni wakutukaribisha umesimama hapo hapo kweli?
Yaani kwanza mwenyekiti, nashangaa kabisa ujio wako ndani. Najua tu kuna sababu. Haya, niambieni.
Minza, karibu basi. Hii karibu ni ya kweli mamangu.
Haya, karibuni na wasikilizeni.
Mwenyekiti ndio mwenye maelezo yote. Lakini mama, nikuombe kitu kimoja. Tunakutegemea sana katika jambo hili.
Sasa iko hivi kuhusu ile ardhi.
Ya Masunga na dada yake.
Hiyo hiyo imekuwa ni muda mrefu haitumiki. Sasa tumeona tuitishe kikao cha wanakijiji ili tuweze kumpa mwekezaji. Ujio wetu sasa ni kwa ajili ya ushawishi wa watu ili uweze kuwahamasisha ili waweze kuwa upande wetu, tukubaliane nao.
Ngojeni kwanza. Unajua hapa sijaelewa kitu. Mwanzo ile ardhi ilikuwa haina mmiliki. Sasa hivi unasema kwamba ardhi imekaa muda mrefu pasipo kutumika. Mbona sielewi?
Dunia ina vingi vyenye siri. Dunia ina wingi ubatili.
Mama, hilo liko nje ya uwezo wangu. Mwenyekiti ndio mwenye majibu yote.
Uko sahihi kabisa kabisa. Ardhi ina mmiliki, lakini mmiliki mwenyewe anatokea mjini, na ndio yule uliyeniambia kwamba ndiye aliyekuwa analea watoto wa Masunga.
Kwa hiyo yule ndo mmiliki wa lile shamba. Mbona sielewi? Yaani imekuwaje kuwaje aondoke na watoto alafu yeye ndio mmiliki?
Shangazi,
Be.
una uhakika ndio hapa?
Ndio, kama ndio hiyo tunaomuongelea hapa ndio nyumbani kwake.
Unaongea kwa mashaka mashaka kama una uhakika.
Jamani, hebu naombeni utulivu. Ngoja wahusika watoke. Kama itakuwa sio hapa tutapata maelekezo mengine. Sawa?
Karibuni. Shikamoo Bi Kashinde.
Marahaba, habari za hapa?
Nzuri.
Nesi Helen tumemkuta.
Hapana, hayupo. Kuna tatizo?
Tulikuwa tuna maongezi. Naomba utukaribishe ndani maana si vyema kuongelea tukiwa hapa.
Haya, sawa, karibuni.
Asante.
Nimelazimika kuwakaribisha ndani kama ulivyosema. Si vyema kuongelea nje. Naomba niwasikilize.
Asante sana.
Kwanza kabisa si tulitaka kuona ni namna gani tunaweza kuonana naye ili kusudi tuongee naye macho kwa macho.
Mara nyingi yeye huwa anashinda kazini. Hapa huwa anakuja mara chache chache, haswa mwisho wa wiki. Na hapa mimi ni binti yake, sijui kuna tatizo lolote.
Hakuna tatizo lolote, tulihitaji tu ushirikiano wake kwenye jambo ambalo lilitokea miongo mingi iliyopita kwenye hospitali yetu ya kijiji.
Ni jambo baya, maana ni muda umepita, kwa nini iwe leo?
Usielewe vibaya. Yeye anahitajika kwa ajili ya kutoa ushirikiano tu, namna ya kumpata mtu aliyekuwepo wakati tukio linatokea, na sio zaidi ya hapo.
Kama nilivyowaelezea, kwa sasa hayupo na sio mtu wa kutumia simu mara kwa mara, na hata kama nikiahidi kuwapatia namba zake au kumpigia simu ni sawa na bure. Kwa hiyo cha msingi akifika nitampatia taarifa zenu.
Na inawezekana akaja lini?
Ni mwisho wa wiki kama nilivyosema, na inawezekana wiki hii akarudi, maana na wiki 3 hajafika hapa nyumbani.
Asante, tunashukuru kwa ushirikiano wako.
Nisikize binti, mimi nikuombe tu, atakapofika hebu mpe ujumbe wetu. Tumeelewana?
Msiwe na wasiwasi, ujumbe utafika kama nilivyoahidi.
Halo Mary. Kuna nini? Sijui kama niko kazini.
Mama, najua upo kazini, ila kuna jambo limetokea hapa nyumbani na sina budi kukueleza.
Ni jambo gani hilo?
Kuna watu wamekuja wanakutafuta hapa nyumbani. Kati yao ni yule Bi Kashinde na yule mlemavu wa mikono. Wanasema wamekuja kuchukua maelekezo kuhusiana na mtu aliyefanya tukio katika hospitali ya kijiji yapata miaka 28 iliyopita. Wanasema wanataka uwasaidie kumfikia muhusika aliyehusika na tukio hilo.
Tukio lililotokea miaka 28 iliyopita. Na kati yao mmoja waliokuja hapo ni hana mikono.
Ndiyo mama, kwani kuna chochote unachokijua juu ya huo ujio wa hao watu? Maana wamenitisha kweli na sikutegemea jambo hili.
Hapana, sijui chochote. Na wakitokea tena usiwakaribishe ndani. Waambie nitawatafuta mwenyewe.
Haya.
Dunia ina vingi vyenye siri. Dunia ina wingi ubatili. Unayemwamini leo ndo adui mkubwa wa kesho. Oh. Unayemweka kwa moyo ndo huyo anayekupa mateso. Oh. Nakosa pa kushika na shida zimenijaa, nahisi miujiza ama nyota imefuba. Oh. Nateswa sana na usaliti, huku napambana nishinde dhiki. Namuomba Mungu anibariki, maana nashindana na ibilisi. Oh, ah, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Oh, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Oh, shujaa. Mimi ni shujaa. Yeah.